Timu ya taifa ya soka Harambee Stars iliwasili jijini Kampala, Uganda salama tayari kumenyana na Uganda Cranes kesho katika mechi ya kufuzu kwa fainali za mwaka ujao za Kombe la Dunia mwaka 2022. Timu hiyo iliyoandaliwa chakula cha jioni jana jioni na kampuni ya Mozzart Bet imetoka sare kwa mechi mbili za kupoteza mechi mbili katika kundi E.
Harambee Stars itanuia kujiimarisha na kushamiri baada ya kukosa kuandikisha ushindi kwenye mechi nne iliyocheza za kufuzu kwa kombe la dunia. Timu hiyo inayofunzwa na kocha Engin Firat tayari imeondolewa katika kinyang'anyiro cha kufuzu kwa fainali za kuwania kombe hilo mwaka ujao nchini Qatar baada ya kupoteza mechi mbili dhidi ya Mali.
It's more important how we play, and we show at home against Mali that we changed a lot comparing to the first match, that we are able to play good football. The only problem was in this match that we was not able to finish up our situations.
Ni opportunity ingine tena poa ku come back ku represent Kenya national team and tunajua tunaenda kucheza na Uganda na Rwanda. Of course we don't have a chance to qualify, but we have our pride to protect. Tunaenda kucheza, it's going to be East African derby and always a derby is a derby, so we want to go out there and represent.
Wakati huo huo, rais wa shirikisho la soka humu nchini FKF Nick Mwendwa amehimiza serikali kuwa mstari wa mbele kuisaidia timu ya taifa kwenye mashindano makuu.
And it's very painful when people go out, point fingers at us, don't do their jobs, don't make the pitches for us, don't get the boys to get here, don't do the job that they're supposed to do, but attack us out of nothing. I want to tell you that this team will go. We'll make sure this team goes. We'll make sure this team goes. But it's their job. They're in those offices to do their jobs.
Mwendwa alisisitiza kuwa lengo lake ni kukuza talanta kutoka mashinani. Frederick Moki, Darubini Michezo.